Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo msikilizaji wa Radio Kivu, matumaini yangu ni kwamba umwili wa afya na muda kama upo chonjo ya redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu. Muda mzuri umekujia wa kuweza kuletea uchambuzi wa habari zetu ambazo zinagubikwa na habari muhimu leo hii, ripoti za wenzetu toka kona mbalimbali, makala ya michezo na burudani, habari za kitaifa na zile za kimataifa. Mchambuzi wako wa siku ni mimi Baumesadi Francois, nasaidiwa mitamboni naye Jean Makelele Kalajaden, na kualika kuambatana nasi hadi tamati. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tutashirikiana nao, nasema karibu na tega sikio. Asante msikilizaji, kama ilivyo ada na desturi, kabla ya kuingia kwenye uchambuzi kamili wa habari zetu na kuwa ukipata fursa ya kufuata habari muhimu za asubuhi ya leo zinaletwa naye Sudi wa Sudi Valente. Umeamkaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu nipo salama kabisa.
Karibu.
Asante. Asubuhi ya leo katika habari muhimu tuanzie hapa ndani ya mji wa Baraka. Yapata sasa siku 3 tangu bomba zilizojengwa na shirika la kimataifa Oxfam kuanza kutoa maji safi ndani ya kata nyingi za mji wa Baraka. Raia wamedai kufurahishwa na hatua iliyofikiwa na Oxfam kwa swala hilo. Na huko katika tarafa la Fizi ni kwamba uongozi wa dini ya Kiislamu tarafani Fizi umetaja kuanzisha tangu Ijumaa hii ya tariki 7 Juni mwaka 2024 funga ya Zuhija inayodumu siku 9 ikiwa ni sambamba na tarehe mosi Zuhija mwaka 1445 Hijiria. Na huko Butembo, mama mmoja aliyepatikana kizuizini ndani ya gereza kuu ya Kagwangura mjini Butembo akiwa mjamzito hatimaye amejifungua watoto mapacha akiwa ndani ya gereza hilo. Na mwisho ni Kalemie ambako bunge la jimbo la Tanganyika limeomba kiongozi wa division jimboni husika na kitengo cha bidhaa kuondoa watu wanaopatikana ndani ya upango wa Fetizafe kwani sehemu hiyo ni ya serikali. Bomesa di Francois anaweka nukta kwenye habari muhimu asubuhi ya leo.
Ni kushukuru sana Sudi wa Sudi. Msikilizaji, katika habari kamili, mkuu wa kata la Aibaz mjini Baraka ametaja kusikitishwa na tabia mbaya ya baadhi ya watu wa nia mbaya wanaojikita katika wizi wa milango, madirisha, tofari na mabati kwenye nyumba zilizokumbwa na janga la mafuriko ya maji ya ziwa Tanganyika kupanda. Kwake Bi Habiba Masongezi, mkuu wa kata la Aibaz, amesema tabia hiyo ya wizi imekuwa kama zoezi, hivyo ni vyema serikali jikaze kuzidisha ulinzi ili kutokomeza vitendo hivyo halifu, huku akishauri pia kwa wahusika kuonea wahanga huruma, kwani hawakupenda kuwa katika hali hiyo. Bi Habiba Masongezi amezungumza nasi na kuonesha masikitiko yake mbele ya mikrofoni ya mwenzetu Bukuru Tantina Aldama.
Kwa kweli naweza nikasema kwanza nasikitika. Sikitiko langu ni kusema kama wale waliopata janga la mafuriko si utashi wao, hapana. Sijui niseme ni mipango ya Mungu ama ni nini, lakini sasa ajabu yenye kuwa epo wenzetu raia hawana huruma na wenzetu, sababu leo wenzetu wanapoteza vitu vikubwa sana kama vile manyumba, wanapoteza vyombo, vitu mbalimbali na kadhalika. Sasa alafu tena unasikia malalamiko, wanaibiwa nyumba ikibomoka, wanaiba mabati, wanaiba madirisha, wanaiba milango, matafari. Sasa ndo usisemi, wanapokusanya matafari aseme labda kesho tutakwenda kuyatoa, tutafute sehemu ya kuyatia, unakuta wameiba yale matafari yote. Kama wako wanakuja na mitumbu, kama wako wanakuja na nini, watu hawaelewi. Ningelipenda sana meya wetu wa jiji atusaidie. Haitoshi, mare iko hapo jirani, Mwibaze yangu ya kwanza tuko nao, ningehitaji watusaidie ulinzi. Serikali husika zote naomba watusaidie ulinzi. Kwa kweli tuna magumu makubwa sana, watu wanahangaika, waanzie wapi wapeleke wapi? Kuna watu binafsi wenyewe wameshapata kwa mfano maviwanja yenye kuwa hayana manyumba, hayana nini, wanategemea kama hivi vyenye Hizi nyumba zimebomoka, acha sasa tutoe matafari, tutoe mabati, tutoe milango, twende kujisaidia kule. Wanapokuja unakuta kila kitu waliiba. Kwa kweli ni huzuni sana.
Pabaraka pia hakuna chochote raia wa tarafa ya Fizi watakachonufaika nacho kwenye serikali iliyopangwa kuongoza nchi ya DRC kwa muhula huu wa miaka 5. Ameyasema hayo Patient Rafiki, mwenyekiti wa baraza la vijana mjini Baraka, wakati wa mahojiano na vyombo vya habari Alhamisi hii ya tarehe 6 Juni 2024 ndani ya mji wa Baraka. Katika mazungumzo na vyombo vya habari, Patient Rafiki amesema kuwa ni jambo la kushangaza kuona serikali yenye mawaziri 54 hakuna hata mzao wa tarafa ya Fizi, na hivyo itapelekea Fizi kubaki nyuma kama anavyoeleza.
Par rapport à question ya sortie officielle ya gouvernement Suminwa, ni kitu ambacho tulikuwa surpris sisi sote tulifuata à travers ma médias nationaux kuona government imetoka iko composée na watu 54, lakini baada ya uchunguzi ikakuja onekana kwamba au sein ya uongozi kuu wa nchi, donc mafamille politique na mpaka huku niveau ya ba peuple kuko masoulèvement. Inaonekana kwamba ni gouvernement yenye iko na kipendeleo yenye haikurespecte constitution, haikurespecte représentativité nationale. Gouvernement ya 54 personnes, 31 personnes ni ba espace moja Grand Kasai. Ile inaleta soulèvement na inaweza kubeba nchi yetu pabaya, sababu wakati kabila moja inachukulia kwamba nchi inakuwa ya kwao tu, ile inaleta frustration na kuona kwamba hii nchi haistahili kuitwa ya Wakongomani, lakini inastahili kuitwa ya Waluba tu peke yao, inastahili kuitwa ya wasema Kiswahili tu peke yao, kama hairespecte zile normes zote. Cha kushangaza zaidi kuanzia mwanzo ya hii regime ni depuis 2018 wakati le président honoraire Joseph Kabila Kabange alicédé pacifiquement pouvoir. Sisi kama vile wakaaji wa tarafa la Fizi hatuko représentés, tuko absent mu scène politique. Lakini kiko naniumiza zaidi ni wakati raia wetu wanaendelea kupigia hii regime mikono kusema kwamba ule njo baba, ule njo baba, ile njo regime nzuri. Tunashindwa kujua kwamba territoire yenye ilikuwa mieux récompensée mu est yote ni territoire ya Fizi. Juu ya nini nasema hivi? 2011 pale vile UDPS ilikuwa ikingali ku opposition, tarafa la Fizi lilitoa député wa opposition honorable Ambato Benyongolo, alikuwa élu mu UDPS. 2018 hii tarafa la Fizi ikatoa le seul et l'unique honorable wa Est, honorable Msambia Abwe Fredi.
Mwisho amesema kuwa tarafa ya Fizi ni moja kati ya tarafa zinazozidi kubaki nyuma hasa kwa ukosefu wa usalama na maendeleo. Patient Rafiki ya Bainya.
Ni kitu ambacho dès maintenant tunapaswa anza waza, tuanze réfléchir, est-ce que réellement le régime en place iko en faveur wala ku défaveur ya territoire ya Fizi? Nous devons dire la vérité, rien que la vérité. Le régime en place ne nous sert à rien, sababu kama kuko matarafa zenye zisharudia nyuma, tarafa ya Fizi iko pame. Hakuna balabala, insécurité grandissante, hakuna prise en charge yoyote ile. Projet za gouvernement zenye zilikuwa destinées kufanyika Fizi, je cite nommément projet ya fonds social yenye iko financé na gouvernement congolais, ilitoka Uvira, biko mu deuxième phase à l'heure où je vous parle, biko mu deuxième phase ya kutengeneza mavoirie urbaine, et pourtant il bénéficie le même projet. Nani Bukavu biko déjà bashamaliza troisième phase, Kamituga biko mu deuxième phase. Baraka banakia tu distraire wakati banakia fanya huku hivi fonds social na tuma ba expert banakia fanya identification ya mavoirie zitafunguliwa, batajenga ma école na ma centre de santé, si tulifaciliter les kazi, lakini leo biko aux oubliettes. Ni projet ya gouvernement mais hakuna volonté ya kudévelopper kwetu, lakini tunaendelea kupiga makofi. Mbembe ndo anasemaka, mtanisamea niwaambie muasili yetu inasema kwamba toshilenganya wa ule ibe ole na akia etela masoka. Ça veut dire utaweza kosa kukumbuka mwali kufaka kama umo uko naye yeye kwa kufanyia mazuri.
Tukisalia pa Baraka, yapata sasa siku 3 tangu bomba zilizojengwa na shirika la kimataifa Oxfam kuanza kutoa maji safi ndani ya kata nyingi za mji wa Baraka. Raia wamedai kufurahishwa kwa hatua iliyofikiwa na Oxfam kwa swala hilo. Katika mazungumzo na baadhi ya wale tuliozungumza nao na wanaonufaika na maji hayo kwa sasa, wamesema ni jambo jema, kwani hata eneo ambazo zilikuwa zina urahisishaji kwa kupata maji zimepata maji hayo tena kwa wingi. Hivyo wameomba shirika la Oxfam Kupanua mradi huo ili swala la maji lisiwe tena tatizo kwa wakazi wa mji wa Baraka kama wanavyoeleza.
Ujio wa maji hapa kwetu Kibonjwa tunafurahia na tuna hii mabomba tunatiliwa na shirika ya Oxfam. Tunaambia wamama hatutaki magomvi kubomba. Hii bomba zinatiliwa za watu wote, hazina ubaguzi, hatubagui ni Mfulero, ni Mnyarwanda, ni Mbembe, ni nani. Maji likuya batu bote bashote na bakwa na shota na utaratibu, hatutaki fujo. Mwenye anakutaniwa kumrongo wa kwanza anapashwa shota na wa mwisho anashota, hatutaki magomvi. Na kila kitu kiende sawa, mai inatiliwa ni batu bote bashote baenee mai. Tunashukuru sana bale bote batu balitusaidia kuchimba miferegi. Tunashukuru bababa, bamama, bagarso, bafie benye balitusaidia kuchimba miferegi juu tupate mai mwenye eneo yetu ya Kibonjo ya kwanza. Tunashukuru sana na tuzidi kuwa na upendo na umoja.
Tunashukuru sana tulipata bomba mwa hii quartier juu sie tulikuwa tunahangaika sana, na tunafurahia sana kwa kupata bomba mwa hii quartier yetu, na juu tulikuwa tunaathirika sana mwa hii eneo, tulikuwa na ukame wa mai sana. Tunashukuru sana.
Jambo hili ni jambo la shukrani sana kwetu, kwa sababu katika hii maeneo yetu ya Kibonjo ya kwanza tulikuwa na shida kubwa kabisa ya maji. Tulihangaika sana na maji. Kwanza mimi mwenyewe binafsi nilikuwa natoka hapa na kikombe naenda kunywa kule juu maeneo sijui ya Malala ya pili kule. Na wakati hili shirika la Oxfam lilipofanya hii kazi ya kuleta maji, kwa kweli ni kazi kabambe sana ambayo wameifanya na yenye shukrani kubwa ambayo hatuwezi tukazani kama tunaweza tukawashukuru namna gani. Tunasikia watu wanasema kwamba maji ni uhai. Kwa hiyo tulipokuwa tumekosa maji, yani ilikuwa kama vile tumekosa uhai, kwani ilikuwa ni shida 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 kubwa. Ya, tunasema shukrani sana. Ndiyo, kazi ilikuwa kabambe, tena ilikuwa ni kazi nzito sana, kwa sababu maeneo ya hapa kwetu wakati huu wa jua limekuwa linamekwisha kukausha nani udongo, ilikuwa ni vigumu kabisa kuweza kuchimba udongo, ilikuwa ni kazi kubwa sana, na baadhi ya wengi walikuwa wahamini kama kweli tunaweza tukapata maji kulingana na shida kubwa ambayo tumekuwa nayo ya siku nyingi bila kupata maji. Kwa hiyo tulikuwa na utata kabisa wa kuweza kukusanyisha watu ili tuweze kukutanana kwa kufanikisha kazi hiyo ya kufanya hiyo mifereji. Ndiyo, la kuongeza ni kusema kwamba kwanza tutoe shukrani kubwa, na pili tuseme kwamba kazi hii na mawazo hii isingelishia hapa tu. Kwa hiyo tungeomba shirika hili ambalo lina huruma na watu liendelee kuangalia na sehemu nyingine ambako hakuna maji, ili waendelee kufanya kazi hii kwa kuweza kusaidia watu, kwa sababu tumeona hakika maji ni shida kubwa. Yeah.
Vraiment tunashukuru sana, Mungu azidi kuwalinda wani wanituletea maji, Mungu awabariki sana sana tu. Juu tulikuwa nasirika na mai sana mwenye tu aveni, tunashukuru sana sana tu.
Na mimi nashukuru sana kabisa, vraiment tulikuwa nahangaika sana na mai kutoka hapa kwenda shota mai kule kwa antene lumoya tutakia tunaipata, lakini hivi mai ishatufikia kumulango kabisa. Tunashukuru tu sana, maana hatujui tubapatie nini. Mungu tu azidi tu kubabariki tu sana kabisa. Huku kwetu depo tunakuwaka akuya kufika kama mai.
Kulingana na maji ya Oxfam, cha kwanza tunayo furaha kubwa sisi wamama wa Mkibonjo cha kwanza, kwa sababu tulikuwa tunahangaika sana na maji, lakini kwa leo tunayo furaha kwa sababu tumeshapata bomba Mkibonjo cha kwanza, na hivi leo tuko mkuteka maji ya Oxfam. Tunayo shukurani kubwa kabisa kwa Oxfam. Mungu awajalie, awasaidie kwa hiyo kazi yao, hiyo shirika izidi kudumu. Yaani tulikuwa tunatoka mkibonjwa cha kwanza tunapanda hadi kibonjwa cha pili. Kwa hiyo kibonjwa cha pili tukikuta maji yamekauka naendelea lumoja mwa Msombo ndo tulikuwa tunapata maji, lakini kwa sasa tuko napatia hapa kibonjwa cha kwanza kupitia shirika yetu nzuri tamu ya Oxfam.
Tuelekee huko Fizi ambako uongozi wa dini ya Kiislamu tarafani Fizi umetaja kuanzishwa tangu Ijumaa hii ya tarehe 7 Juni 2024 funga ya Zulhijja inayodumu siku 9 ikiwa ni sambamba na tarehe mosi Zulhijja mwaka 1445 Hijiria. Kwake Sheikh Shabani bin Said, kiongozi wa Komiko tarafani Fizi na mji wa Baraka, ni kwamba ni vema Waislamu wote walio tayari kutekeleza funga hiyo ili kutafuta ujira mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sheikh Shaban bin Said amezungumza nasi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inatangaziwa kwa Waislamu wote wapatikanao Fizi ya kwamba Siku ya Ijumaa tarehe 7 mwezi wa 6 2024 ndiye itakuwa sambamba na tarehe 1 Dhulhijja mwaka 1445 Hijiria. Kwa ajili hiyo, yule ambaye atakayekuwa tayari kwa kufunga siku hizo 9 za Dhulhijja, basi ni juu yake aanze kufunga siku hizo 9 kwa kutafuta ujira mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Asante kwa usikivu mwema. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hivyo hacha tutakie Waislamu funga njema ya Zuruhija ambayo itadumu muda wa siku 9 kwa wale watakaokuwa tayari. Hivi sasa ni mpishi Omari Makelele Ozil kwa dondoo za michezo na burudani. Ozil, nchi ya DRC na ile ya Senegal wamekwenda draw ya kufungana bao 1-1. Ilikuwaje?
Nam, barabara kabisa mwenzangu Baumesa Francois. Leo katika habari za michezo ni kwamba tuanzie na matokeo ya michuano ya mtoano ili kuwania kombe la dunia mwaka 2026. Ni kwamba michuano hiyo iliweza kutimua vumbi usiku wa siku ya nne ya wiki tunayo, ambako majira saa 3 kamili za usiku timu ya Senegal waliweza kutoka sare ya kufungana bao 1-1 na vijana wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo maarufu Leopard. Senegal ndio ambao walitangulia kuzifumania nyavu za timu ya taifa ya DRC kupitia mchezaji Ismail Sarr kunako dakika ya 45 ya mchezo, kabla ya mchezaji Fiston Mayele Kalala kuja kusawazisha bao hilo kunako dakika ya 85 ya mchezo kipindi cha pili, na hivyo DRC kutoa sare ya 1-1 na kuweza kushikilia na nafasi ya tatu katika kundi lao ambao ni Sudan ndio ambao wanaongoza wakiwa na pointi 7, Senegal nafasi ya pili wakiwa na pointi 5, Togo wakiwa na nafasi ya 4 na pointi 3, Sudani ya Kusini wakiwa na pointi 2 na nafasi ya 5, kwa nafasi ya 6 ni timu ya Mauritania ikiwa na pointi 1. Lakini kunako matokeo mengine ni kwamba timu ya Malawi waliweza kuwatandika timu ya Sao Tome mabao 3-1 na timu ya Guinea Bissau wakatoka sare ya kutofungana dhidi ya Ethiopia. Timu ya Mauritania wakaweza kutambiwa nyumbani kwao kwa kutandikwa mabao 2-0 na vijana wa Sudan, na timu ya Libya wakawatandika timu ya Mauritius mabao 2-1. Vile vile timu ya Egypt wakaweza kuwatandika timu ya Burkina Faso mabao 2-1 na timu ya Benin wakawatandika bao 1-0 vijana wa Rwanda. Algeria wakatandikwa katika uwanja wao nyumbani mabao 2-1 na vijana wa Guinea, na timu ya Mali wakaweza kusalimu amri mbele ya Sangaza bila mjomba kwa kutandikwa mabao 2-1 na vijana wa Ghana. Na huko katika bara la Ulaya ni kwamba timu 19 kati ya timu 20 za ligi kuu hapo nchini Uingereza zimekubali kuwa assistance video iendelee kuwa katika nchi hiyo, na hivyo ni official sasa. Mwaka ujao VAR itaendelea kutumika katika nchi ya Uingereza. Katika timu hizo 20, timu moja tu pekee yake ambayo ni Wolverhampton Wanderers ndio ambayo iliweza kukataa assistance video isiwepo katika nchi hiyo ya Uingereza. Tumalizie na tetesi za usajili ni kwamba klabu ya Atletico Madrid wanataka kumsajili Julian Alvarez wa Manchester City, huku mashetani wekundu hapo nchini Uingereza United wamejiunga na klabu ya Liverpool katika harakati za kuweza kumnasa mchezaji Leny Yoro, na Galatasaray vile vile wanamtaka mchezaji Anthony Martial. Miamba hapo nchini Uingereza Manchester City wanajiandaa kufanya mazungumzo na meneja Pep Guardiola mwenye umri wa miaka 53 kuhusu mustakabali wake wa kuweza kuongeza mkataba akiwa chini ya miamba hapo nchini Uingereza Manchester City. Barcelona wanakaribia kumnunua kiungo wakati wa Real Sociedad na Uhispania Mikel Merino mwenye umri wa miaka 27. Na mwishowe ni kwamba klabu ya Bayern Munich ya nchini Ujerumani wanataka kuongeza mkataba wa beki wa pembeni wa Canada Alphonse Davies na hawamtaki tena beki wa kushoto wa Arsenal na Ukraine Oleksandr Zinchenko.
Asante Omari Makelele Ozil kwa dondoo hizo za michezo na burudani. Msikilizaji, endapo ndo unakuja kujiunga nasi na kukumbusha kwamba unaendelea kutegea sikio chambuzi wa habari zetu ambazo nakujia kutoka kwenye studio za redio ya kijamii Kivu. Tunatangaza kutoka Baraka kwa 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Kwenye habari za kitaifa, kisha kuchaguliwa kama seneta jimboni Haut-Katanga, kada mkubwa wa chama cha upinzani Ensemble pour la République Salomon Idi Kalonda Della ameahidi kuitumikia amani, umoja na maridhiano katika mula wake.
Huyo ameomba pia upinzani kuwakilishwa vyema katika uongozi wa nchi ili kuheshimisha demokrasia. Safari Alimasi Dilwe na ripoti kamili.
Salomo Idi Kalonda Dela aliyechaguliwa kuwa seneta wa jimbo la Haut-Katanga na kada mkuu wa chama cha Ensemble pour la République cha Moise Katumbi Chapwe alijitambulisha Jumatano hii Juni tarehe 5 mwaka 2024 kwenye ofisi ya seneti. Mwishoni mwa zoezi hili, rafiki huyo wa karibu wa Moise Katumbi aliomba uwakilishi bora wa upinzani katika ofisi hiyo tofauti na bunge la kitaifa. Kulingana naye, upinzani haupaswi kutokupewa kipaumbele katika uongozi wa taifa, bali lazima utambuliwe kuwa upo ili kuruhusu demokrasia kupumua. Muhula wangu nitautumikia kwa ajili ya amani, maridhiano na umoja. Umoja huu lazima usikike kila mahali. Upinzani katika nchi una umuhimu mkuu katika nchi inayoheshimu demokrasia. Tumechagua upinzani wa jamhuri na hii lazima ionekane katika uongozi wa serikali. Salomo Idi Kalonda Dela alizungumza mbele ya vyombo vya habari. Huyu aliendelea kusema kuwa nilifurahi sana kuona Mheshimiwa Christian Mwando aliomba upinzani upewe nafasi ya makamu wa pili wa rais. Hiyo ni kwa ajili ya kuruhusu upinzani huu uwakilishwe vema. Natumaini kuwa katika baraza la seneti hatutotoa nafasi za unaibu mara kwa mara ili tu kuandamana na wengine. Hapana, upinzani unatakiwa kuonekana wazi. Hiyo itapelekea kuepuka matatizo mbalimbali na hivyo malalamiko yatapelekwa kwenye uongozi. Matukio ya sasa yanahitaji afisa aliyechaguliwa bora zaidi wa jimbo la Haut-Katanga alichukua fursa hiyo kutoa maoni yake kuhusu mjadala wa marekebisho au ya katiba katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alivuta hisia za wale walio madarakani juu ya hitaji la kutokuchukua hatua ambazo zingewagawanya zaidi wa Kongo. Katika chumba hichi ambacho ningekiita chumba cha watu wenye hekima, ningetoa ushauri wa busara. Nchi ina hali tete sana, tusizidi kuizofisha. Kwa hiyo tuwe makini, tusichukue hatua zozote zitakazozofisha nchi yetu, alishauri hayo Salomo Kalonda Dela. Zaidi ya hayo, Salomo Kalonda alifichua kuwa bado hajapona kikamilifu. Alidokeza kuwa bado atalazimika kurejea katika hospitali kuendelea na matibabu kabla ya kuanza kuhudumu katika seneti kwa mujibu wa mamlaka yake. Labda watu wataniona leo kusema yuko katika afya njema. Ukweli ni kwamba lazima niendelee kupambana na ugonjwa huo, kwa hiyo itabidi nirudi nyuma ili kuendelea na matibabu, alieleza rafiki huyu wa karibu wa Moise Katumbi ambaye alikuwa kando yake Francis Kalombo na Dieudonné Bolengetenge, katibu mkuu wa Ensemble pour la République, chama chake Moise Katumbi. Mwezi Mei mwaka jana alipokuwa akijiandaa kuruka kwenda Lubumbashi Haut-Katanga baada ya mfululizo wa maandamano ya upinzani huko Kinshasa, Salomo Kalonda alikamatwa na vitengo vya kijasusi vya kijeshi na akashutumiwa hasa kwa kuhatarisha usalama wa taifa na kuwasiliana na waasi wa M23 ambao wanasapotiwa na nchi ya Rwanda yake Paul Kagame. Baada ya kukataa mara kadhaa, mahakama ya kijeshi iliruhusu kuachiliwa kwa muda kwa Salomo Idi Kalonda kutafuta matibabu nje ya nchi. Hali ya afya yake ilitisha. Hali yake ya kiafya ilisukuma mahakama ya kijeshi kumpa ruhusa ya kuachiwa kwa muda. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Julai 3 kwa ajili ya uchunguzi wa kina. Kuna uwezekano wa yeye kuondoka nchini kwenda kutafuta matibabu, aliambia gazeti la Actualite.cd Maitre Peter Ngomo, mmoja wa mawakili wa Salomo Kalonda. Sina la ziada, naweka nukta kwenye habari za kitaifa.
Na kwenye ripoti za wenzetu tuanzie huko Butembo. Mama mmoja anayepatikana kizuizini ndani ya gereza kuu la Kakwangura mjini Butembo akiwa mjamzito amejifungua watoto mapacha akiwa ndani ya gereza hilo. Ni upi mwito wa mwenyekiti wa gereza hilo kwa watu wenye mapenzi mema na mashirika ya kiutu kwa swala hilo? Zangos Muviswa Kapuni ni mwanaripoti wa Redio Kivu pa Butembo, ameandaa ripoti ifuatayo.
Kavuo Janine wa miaka 26 ndiye mama aliyewazaa mapacha na akiwa mmoja wa wafungwa katika gereza kuu mjini Butembo iitwayo Kakwangura. Mama huyo afunua kwamba amezaa baada ya kuwa na miezi 6 katika gereza la Kakwangura, yeye, mme wake pamoja na mama mkwe wake. Haya yote ni kutokana na mzozo wa udongo wa huko Chipese katika wilaya Lubero jimboni Kivu Kaskazini. Kulingana naye Kakule Musa Huli wa chama Prime Metale kiteteacho haki za binadamu, ni kwamba mama huyu pamoja na hao watoto mapacha wana haja ya msaada.
Mambo ya gereza huko Kakwangura, tuna furaha kubwa. Kuna mumama moja mzito alikuwa na mimba, alikuwa na mimba kutoka huko kwabo Kipese.
Amezaa watoto wawili ni wa vijana hapo juzi hospitalini Kitatumba. Director alikuwa amesikia hiyo jambo ya mama mzito, akamupeleka mbio mbio huko hospitalini akazaa. Alafu huyu mama anahitaji msaada, wale ambayo wanasikia jina ya Musabuli waangalie namna gani kusaidia huyu mama. Mama iko na lazima ya matibabu, mavazi, chakula, hata pesa, hata juriste kwa kuweza kumsaidia ndani ya hiyo shida, kwani anapatikana huko gerezani pamoja na mama yake mkwe pamoja na bwana yake.
Mama huyu je, baada kutoka hospitali kuu Kitatumba ambapo aliwazaa watoto, atapata uhuru wake kutoka gereza? Swali hili laendelea kufuatiliwa kulingana na habari kutoka ofisi ya meya mjini Butembo, kwa kuwa siku hizi gereza kuu mjini Butembo imegeuka vile kuwa mateso, siku nenda siku rudi. Butembo, Nzankusu Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Nalo bunge la jimbo la Tanganyika limeomba kiongozi wa division jimboni husika na kitengo cha habitat kuondoa watu wanaopatikana ndani ya upango wa Filtizaf, kwani sehemu hiyo ni ya serikali. Pamoja nayo mwanaripota wetu Lombwe DJ Doctor kutoka Kalemie kwa ripoti kamili.
Hatua kama na hii imekuwa nachukuliwa ni mnamo Jumatano tariki 5 Juni 2024, muda wa kikao kilichokuwa najihusisha na swala la kusikiliza pamoja na kuchunguza ulizo lililokuwa naelekezwa kwa mkuu kiongozi wa divisheni jimboni ikihusika na masuala ya makao kwa yale kuhusu kuondolewa kwa mtu yoyote ambaye anakuwa anakaa ndani ya jengo la kampuni Filtizafe, huku ikidaiwa kwamba majengo kama na hayo inakuwa ni mali halisi ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kikao kama na hicho ambacho kilikuwa naongozwa naye mspika wa bunge la jimbo la Tanganyika mwanabunge Cyril Kimpawele Mkalai, huku akizungukwa na wanamemba wengine wa ofisi yake na kushuhudiwa na umati mkubwa wa watu ambao wanakuwa na tamani kupata suluhu ya kudumu kwa kesi kama na hii. Katika kueleza kwa ulizo lake, mwanabunge jimboni Kabongo Kabongo Boniface anakuwa anaeleza kwamba hatua kama na hii ya wanabunge kuingilia swala hili inakuwa natokana na uchungu ambao wanakuwa nao kuhusu kutafuta kupata mwangaza kuhusu kesi kama na hii ambao kwa leo inakuwa nazusha kabisa utata ndani ya jamii. Huyu anakuwa nasikitishwa kuona kwamba mkuu kiongozi wa divisheni jimboni ya makao anakuwa anaendeleza kabisa harakati ya kuondoa watu wakati ule kuna kuwako na pendekezo kutoka ofisi ya bunge la jimbo la Tanganyika na kumuomba kusimika harakati kama na hiyo. Kutokana na kutokuwepo kwa mulengwa wa ulizo kama na hilo, mnenaji wa bunge la jimbo la Tanganyika amekuwa naalikwa kusoma kibarua ambacho kilikuwa natumwa na mkuu kiongozi wa divisheni jimboni kama jibu kwa ulizo aliokuwa naelekezwa na hiyo kwa manufaa ya bunge la jimbo la Tanganyika. Katika kibarua hicho, mkuu kiongozi wa divisheni jimboni ya makao anaeleza kwamba swala kama na hilo alipo chini ya uwezo wake. Pendekezo ilikuwa anatolewa na hiyo ikihusu aswa zaidi kusimikwa kwa kamisheni maalum ambayo itakuwa nafuatilia kwa umakini kesi kama na hii. Ni suala ambalo linakuwa nafurahisha sana wanabunge wa jimbo. Katika neno lake la mwisho, mwanzilishi wa ulizo kama na hilo mwanabunge Kabongo Kabongo Boniface anakuwa anachukulia kutokufika kwa mkuu kiongozi wa divisheni jimboni ya makao kuwa swala la kutokuwa anachukulia na samani kabisa bunge la jimbo la Tanganyika, na huyu anakuwa anapendelea kumuona mkuu kiongozi huyo kuwekwa chini ya uongozi wake na kumuomba moja kwa moja kufungua milango ya maofisi pamoja na majumba mbalimbali ambayo yanakuwa yanapatikana ndani ya upango kama na huwa Filtizafe ili kwamba kazi iendelee. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe DJ Doctor.
Hatimaye shirika la raia la Moba jimboni Tanganyika limetaja kupokea kibarua kutoka kwa serikali kinachoruhusu kufungwa kwa kazi za uvuvi ndani ya ziwa Tanganyika kuanzia tarehe 15 Mei. Hivyo ni kulingana na kipengele cha 14 cha azimio za nchi za maziwa makuu. Ili kujua mengi kuhusu taarifa hii, moja kwa moja tunajiunga naye Isidore Kashule kutoka Moba.
Serikali ya mkoa wa Tanganyika nchini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imechukua hatua ya kufunga ziwa Tanganyika. Hatua hiyo imechukuliwa kufuatia kipengee cha 14 cha azimio ya nchi ya kanda ya ziwa Tanganyika, hususa Zambia, Tanzania, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Azimio hilo la nchi ya kanda ya ziwa Tanganyika linaruhusu kufungwa kwa ziwa Tanganyika kwa kipindi cha miezi mitatu toka Mei 15 hadi Agosti 15. Lengo ni kutaka samaki kudhana wawe wengi, hasa wao kubwa, kuondoa nyavu isiyostahiki na kuweka salama mbuga ambamo samaki wanapaswa kuweka mayai kwa kudhana. Shirika la umma la Moba kitengo kidogo cha pwani mwa ziwa Tanganyika kimesema kusalimu hatua hiyo ya serikali ya mkoa wa Tanganyika, licha ya kuitaka serikali kutekeleza taratibu zote zilizokubaliwa na sharti hilo la nchi ya kanda ya ziwa Tanganyika ili kufanikisha hatua hiyo ya kufunga ziwa Tanganyika. Masia Masimango Andre amesema.
Pokea kikaratasi ambayo kilisainiwa na baba gavana ya kukubali kufunga ziwa Tanganyika. Tumepokea vibarua na tumeshukuru kabisa. Samaki inavuliwa sasa hivi ni samaki wale wadogo sana, na sheria inatuambia kuvua samaki wadogo sio vizuri. Ni sheria ilisainiwa na nchi nne: Zambia, Burundi, Tanzania na Kongo. Lakini leo la ajabu unakuta kwamba havikamiliki. Tumepata vibarua vya kufunga, sasa mtuoneshe alama. Kwa hiyo ikawa inachungwa sasa, tujue namna gani serikali atafanya utaratibu kujua kisi ziwa itafungwa kufuatana na mafundisho ambayo tukikumbuka charte regionale inatuambia. Ni hiyo tunaangalilia.
Je, hatua hiyo ya serikali kufunga ziwa Tanganyika imepokewa namna gani na wakazi ndani mwa tarafa ya Moba? Mojawapo amejieleza.
Serikali anapofikiria anafikiria jambo ya lazima, lakini sasa akataka kufunga afikirie raia wake, population ya nchi yenye kuishi kando kando ya ziwa Tanganyika wataishi je? Eske anawaandalia nini pour que baishi kwa ile siku ya fermeture ambao watakaofunga?
Serikali atafunga ziwa, kuna msaada mwe serikali anatuletea. Batoto bo bayo banamfukuza kwa masomo, baba iko mumai avuke ndio tuuzishe tumboka tumlipie kwa masomo, tutalipa je? Aishi juu ya ziwa Tanganyika, mkafunga mnatuua batoto batakuwa bamwizi.
Tafunga ziwa Tanganyika. Si wengine tulivunjikiwa hapa na manyumba, hatuna nafasi ya kulala, tunahangaika na watoto, tunakuwa nalala nje, hauna tenti ya kuutia kusema mulale na watoto, ni pawazi tu hivi ya kupangia tu sina. Kisha bafunge ziwa Tanganyika, takuwa mgeni wa nani?
Harakati ya serikali kufunga ziwa Tanganyika upande huu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeanza tangu mwaka 2022, lakini haijakamilika kutokana na sababu nyingi, ikiwemo serikali kukosa uwezo kwa swali la ulinzi na ufuatiliaji na namna kwa hifadhi wakazi katika maeneo husika kwa kipindi hicho cha miezi mitatu cha kufunga ziwa Tanganyika. Nikiripoti toka Moba, Zidor Kashule, Radio Kivu.
Ni kupitia ripoti hiyo yake Isidore Kashule kutoka Moba ndipo natamatisha uchambuzi wa habari zetu asubuhi ya leo. Shukrani kwako msikilizaji ulinitegea sikio. Shukrani kwake Jean Makelele Kalajaden alinisaidia kwenye ufundi wa mitambo. Jina langu Baumesa Di Francois, sina la ziada, baki na matangazo yetu. Bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.